Mimi nilivuta unga kwa muda wa miaka 20 na yani mimi nasema utoto na ujana sikufaidi. Yani mimi nimevuta unga maisha ya kudekezwa mpaka nikahisi sasa wazee wangu wamenikataa kabisa. Ile familia yangu mimi ni royal kidogo, kwa sababu ilitoa babu mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Shamte. Waliniambia vipi, wewe ungekuwa ng'ombe sisi tusingekuchinja tukakula, tungekutoa sadaka watu wale. Na ukiangalia ni mtoto mmoja, hilo liliniuma sana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu afanye.
Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutokea visiwani Zanzibar. Huyu ni Bwana Hashim Ali ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 51. Hapa anazungumza mbele ya Waziri wa Afya wakati wa uzinduzi wa mtambo wa utoaji wa dawa za methadone katika kituo cha Kidonge Chekundu. Mfumo huo ambao hutumia fingerprint kuweza kutambuliwa na kupewa dawa hiyo. Anaturejesha nyuma kutueleza ni kwa namna gani amejikuta ameshawishika kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Bwana Hashim ni mmoja katika moja ya familia kubwa hapa visiwani Zanzibar, ni familia ya Mohamed Shamte. Tusikilize mkasa wake juu ya maisha yake yalivyokuwa na baada ya kutumia dawa za methadone ili kujiokoa katika janga hilo.
Mi nilianza utumiaji wa madawa nikiwa hoteli moja Nairobi, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ambazo hazihusiani na madawa ya kulevya, ila tu nilikuwa kwenye hoteli hiyo inaitwa Top in One, nakutana na Wazanzibari na Watanzania wote. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kukutana na watu ambao nawafahamu na ni rahisi walinidumbukiza katika janga, sio? Lakini tu badala ya familia yangu kujua kama tayari nimeumia, walifanya juhudi nzito kunitoa, sio? Walinipeleka katika nyumba za kubadilisha tabia, sober house, wakanipeleka kwenye taasisi mbalimbali kutafuta ufumbuzi wa tatizo langu, lakini ilishindikana. Mimi nilikaa tu, kuna mtangulizi wangu ana mat namba 88 akanishauri, ni jirani yangu, akaniambia mimi mwenzako nimepona kwa kupitia njia fulani, kwa hiyo naomba na wewe uende. Akanichukua nikaenda kujiunga, akanipeleka ZAF kule ZAF, nikaenda kupata elimu ya methadone. Nilipoenda kupata elimu ya methadone nikaletwa hapa, nikajaza mkataba, nikakubaliana na masharti ya mkataba kwa sababu nilijua ile ni sheria na sheria haizuru sikusoma, lakini inabidi nitii sheria, sio? Kwa hiyo mimi nikakubaliana na yale yote, nikaingia kwenye kituo hichi mwaka 2019. Niliingia mwanzo nikadifota kwa sababu sikupata support ya wazee wangu, kwa sababu wazee waliniingiza soba miaka 4 nikashindwa. Kwa hivyo wazazi wangu waliamini kama nimeshindwa kule huku pia sitoweza, sio? Ila tu kwa kuamini kama nilioimeza pale soba ni imani. Kwa hiyo imani tupu haikujenga, ila nikitumia na dawa naamini nita survive, sio? Kwa hivyo nikaja kujiunga hapa, nikafuata masharti, nikaingizwa lebo, nikapimwa homa ya ini, nikapimwa maradhi ya HIV, nikapimwa kifua kikuu, nikaonekana niko salama, nikaanza kupata huduma. Nilianza kupata huduma hii nilipata changamoto nyingi katika utumiaji wa dawa. Kwa sababu kwanza utumiaji ambao nilikutana nao ni ule wa kupeana makaratasi. Ule utaratibu ulikuwa kweli ni mgumu kwangu, kwa sababu katikati tu baada ya kupona wazazi wangu mimi walinichukua. I'm a single boy, mimi ni mtoto mmoja tu kwetu. Kwa hiyo wazee wangu hawaniachi mbali sana. Wakiniona nimenani kidogo wananichukua. Kwa hiyo walinichukua wakanipa ajira. Kupata ajira dakika usumbufu na upata hapa. Nikija nakuta watu wapo karibu 300. Mimi nakuwa 300 na. Kwa hivyo mpaka ule muda ambao natakiwa niripoti kwenye kazi yangu ilikuwa bandarini, ilikuwa inasumbua. Lakini tu katikati nikasafiri nikaenda Arusha kule Mount Meru nikakuta utumiaji huu wa fingerprint. Lakini Muhimbili pia niliukuta, nikaja nikawaambia wenzangu kupitia Sister Ruki, nikamshawishi mbona wenzetu kule wanakunywa kwa vidole, sisi bado tunakunywa kwa makaratasi. Kule na huku ni tofauti gani ipo? Akaniambia tuna mchakato wa kukuleteni. Kwa hiyo mimi nilikunywa nikahisi kama si ngumu kwangu, kwa sababu mimi nilishaamua tayari, nilishashindwa vita, sio? Lakini ilikuwa inaleta mtata. Lakini pia nimegundua huu unywaji wa fingerprint una urahisi wake hata kwa watendaji wale wahudumu wanaohudumu, kwa sababu hapa kuna challenge kwetu sisi wanywaji, lakini mikiki hasa wanaipata wale wanaotuhudumia. Tuseme ukweli, sio kulu haki walau kana muro, kwa sababu sisi tunawatukana, tunawatolea jeuri, tunawadharau kwa sababu ni wadogo kwetu. Sio ukilinganisha wao ni watoto wadogo, si wengine jua lishatua, ila sisi wao wamejifanya ni mama, sisi ni watoto.
Na mimi hilo nilikubali, sio? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, urahisi niliupata kwa sababu nilifanya maamuzi sahihi. Ila tu natoa wito kwa wale ndugu zangu ambao wapo kituoni, hii dawa haitaki kuchanganywa, waache mpango wa kuchakachua. Wakichakachua safari itakuwa ngumu, wakikaa safi bila kuchakachua ni safari rahisi sana, kutokana na madokta wetu, maseko wetu, mafamasia tunakaa nao mara kwa mara, wanatupa zile njia za kupita, sio? Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa serikali, baada tu ya kugraduate waweze nini cha kufanya wale ambao ndugu zao maskini sana. Hata kama kwenu tajiri pengine ukubaliki, unaweza kuwa kwenu tajiri waka watu bado hawajakuamini kwa sababu umewaharibia before, au sio? Lakini serikali iweke mpango maalum kuwasaidia ama kututafutia nini cha kufanya ili tuepuke kukaa vijiweni. Kukaa vijiweni kunaletea stori nyingi ambazo stori nyingine kwa sisi watumiaji wa madawa tulikata tamaa. Kwa hiyo mtu tu anaweza kuja kukushawishi kidogo ukaona tayari mafanikio umeyapata, kumbe anakutoa time. Ila tu tukijua nini cha kufanya pale tutakuwa tuna keep busy, tutakuwa tunashughulika. Mtu ukirudi nyumbani umechoka, unalala, asubuhi unatoka, unajua what is going on, sio? Lakini naomba naiomba serikali, sio, kupitia taasisi binafsi. Naomba serikali kupitia taasisi binafsi na wafadhili AMREF na CDC, hawa ndo ambao walichangia sana sisi kujielewa. Naomba waweze kutusaidia zaidi, na walivyotusaidia ni vikubwa sana. Tukiwepo na Sister Rukia, huyo anatusaidia kwa anatushaidisha vizuri sana. Wengine tulikuwa tunamuona tu hatumjui kwake, lakini anytime tukipata challenge tunampigia, anatusaidia alhamdulillah, mashallah. Lakini kuna masosho wetu ambao walifanya tukakaa kwenye mikutano, sio asubuhi tukifika hapa tuna morning talk, sio tunapeana kile mtu alichokuwa nacho ndani ya madawa, kwa sababu nje ya dawa kuna mambo yake, lakini ndani ya dawa kuna mikiki ambayo tuliipata. Kwa hivyo tunasimuliana, kusimuliana kule kuna ambao wananyoka, kuna ambao wanazidi kupinda. Kwa sababu gani? Wanaona shimo waliloingia ni kubwa sana, kumbe kwa methadone ni shimo dogo, sio? Ukinywa dawa hii na ukiamini dawa totally unapoa. Mimi nilivuta unga kwa muda wa miaka 20 na yani mimi nasema utoto na ujana sikufaidi. Yani mimi nimevuta unga maisha ya kudekezwa mpaka nikahisi sasa wazee wangu wamenikataa kabisa. Ile familia yangu mimi ni royal kidogo, kwa sababu ilitoa babu mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Shamte. Waliniambia vipi, wewe ungekuwa ng'ombe sisi tusingekuchinja tukakula, tungekutoa sadaka watu wale. Na ukiangalia ni mtoto mmoja, hilo liliniuma sana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu afanye. Asante sana.